Sendekal Madiv. SK, unaweza kuamka. Sendekal Madiv. Hongera sana SK. Ombi lako limesikilizwa. Kumbuka, kufanya mapenzi na mke wako ni kinyume na kitu ulichokiomba. Epuka kufanya hivyo. Sendekal Madiv.
Hiyo siri ya utajiri, nani ataijua? Njia ni nyingi sana, nani ataivuka? Ndani ya giza kuna fumbo limefichwa.
We bwege, kumbe msaliti eh? We snitch bitch eh?
Karibu sana mkuu.
Hakuna cha karibu, we mnafiki.
Karibu sana mkuu.
Toka, hakuna cha karibu hapa. Msaliti tu. Liangalie lilivyo. Yaani wewe unanisaliti hadi mimi, unaniletea unafiki hadi mimi. Kweli nimeamini bora wachawi 99 kuliko mnafiki mmoja. Habari zako nazo.
Mambo gani hayo mkuu? Wakati mimi nimekuwa mtiifu wa muda mrefu sana ndani ya hiki chama. Na hiki chama kimenitoa mbali sana mkuu.
Chefu, hata uonyeshi kwa jinsi ulivyo. Yaani ukimwangalia kama mtu, kumbe pipo. Una mambo mabaya. Wewe wakusaliti mimi wakuletea unafiki. Mambo kwa ushahidi. Ngoja nikuonyeshe. Si unakataa? Ngoja nikuonyeshe.
D7. Sisi ni watu wakubwa sana kwenye chama. Tunajua namna ya kula na wakubwa.
Huyu nani? Na usi wewe. Wewe ndio unafanya hivi? Liangalie, limezubaa linashangaa tu, domo kaa pochi. Chefu.
Ndiyo mkuu, mimi sio kama Farao ambaye alipigwa mapigo 12 na Mwenyezi Mungu lakini hakusikia. Aliendelea kuleta ubishi. Mimi nitatii kile ambacho unanielekeza mkuu. Hiki chama kimenitoa mbali sana mkuu.
Hakuna cha Farao. Wewe usijifananishe na Farao. Wewe ni msengenyaji, unasengenya watu. Yaani unasengenya hadi mimi mkuu wako. Eh? Unataka kunisaliti mimi mkuu wako unanisengenya. Wewe nikikuchekea wewe utakuja kunifanyia kitu kibaya. Utakuja kunipindua wewe. Sasa wewe cha kufanya wewe inabidi nikuadhibu. Na nitakuadhibu vizuri tu. Kwa safari hii nakuonea huruma, nitakusamehe. Endapo ukirudia nakubaruza, napita na roho yako. Napita nayo chapu kwa mwendo wa ngili mkia njiwa. Chefu. Naletea usengenyaji hapa. Mimi sitaki kusengenywa sengenywa na sitaki kusalitiwa. Hizo nguvu nilizokupa na hicho cheo nilichokupa ili ufanye kazi zangu. Lakini ukifanya kinyume na mimi na utake kufuata matakwa yangu, utaumia. Utaumia. Umenielewa we matango, nyanya, pilipili hoho, kitunguu?
Sawa mkuu.
Mimi naondoka. Endapo ukirudia utajua hujui.
Usipokuwa makini, Mwakatobe anaweza akakupoteza kweli. Hapa inatakiwa na mimi nijipange. Niwe makini. Nisipotii vizuri hapa, atanipoteza. Huyu sio wa kucheka naye. Anaweza akanipoteza. Sasa ngoja.
Siri ya utajiri.
Ukifichwa siku moja utaonekana.
Manga. Manga. We Manga.
Shida nini dada, tunasumbuana asubuhi asubuhi bana.
Tunasumbuana asubuhi asubuhi nini bwana, si njaa inatuma tulilala bila kula.
Jana usiku nimepata hela wapi sasa?
Mimi kila siku nakwambia kakangu tafuta, lakini wewe hata uelewi. Da. Tupe hela sisi tukatafute chakula tupike tu.
Mimi sina hela bana. Mimi sina hela bana. Nimepata buku tu jana hapa. Nikanunue miogo nini hapo. Mimi niende nikatafute nyingine. Chukua.
Jamani, yani buku.
Chukua buku hiyo bana, jiongeze.
Sasa mimi buku sokoni naenda kufanya nini? Sitafika tu nisimame sokoni.
Sasa sina hela nifanyeje dada yangu?
Hata sukari hamna, hamna hata mkaa jamani.
Jiongeze bwana.
Siri ya utajiri nani ataijua? Njia ni nyingi sana, nani ataivuka? Ndani ya giza kuna fumbo limefichwa. Siri ya utajiri kweli, nani ataijua? Ubeti walianza maskini
Mke wangu, kesho siku nzima sitakuwepo hapa nyumbani. Umeelewa? Na kuhusu vitu vingine usinihesabie.
Kwa nini sasa mume wangu?
Isikutie hofu mke wangu, ila ni mambo tu ya kikazi, na hata hivyo kuna surprise yako nzuri nimekuandalia. Umeelewa? Kwa hiyo sio na shaka kuhusu hilo.
Sawa, kama ni mambo ya kikazi mimi nitasemaje sasa? Hakuna shida.
Wala
Naona muda umeenda kipenzi. Twende ndani tukapumzike.
ondoa shaka mama, unaweza katangulia, ila mimi kuna mpira hapo nataka niangalie kwanza.
Basi sawa, mimi nipo ndani na kusubiri.
Okay, poa, usijali.
Okay kipenzi.
Siri ya utajiri, ukweli ukifichwa siku moja utaonekana.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu. Nimehangaika kupafahamu hapa. Nimepita kama mara kadhaa hivi. Ila sema tu maelekezo yako ya kutosheleza.
Sio issue sana. Cha umuhimu umefika. Okay, ulisema kwamba unaweza kufanya kazi yoyote ile, si ndio?
Na baruza kila kazi kaka.
Unanifurahisha sana unaposema hivyo. Sawa? Kuna kitu nataka nikwambie na inatakiwa ukubaliane nacho. Ukikataa itabidi upambane na hali yako.
Kitu gani hicho kaka?
Una moyo?
Moyo ninao kaka.
Sizungumzii moyo wa nyama wala wa mapenzi. Nazungumzia moyo wa kutunza siri. Siri nzito ambayo ndio siri ya maisha yako wewe.
Kaka, moyo ninao wa kutosha. Moyo upo. Wewe niambie tu kakaangu.
Manga, sisi tuna pesa na tuna pesa nyingi kuliko hizi, lakini upatikanaji wa hizi pesa tunazipata kwa maisha magumu sana. Kazi tunayoifanya ni ngumu. Vipi we utaweza?
Kaka, hiyo kazi ngumu ndo nayohitaji mimi. Hiyo njia ngumu ya kuzipata hizo pesa ndo nayohitaji. We niambie tu, nipe kazi kaka.
Pesa tulizonazo ni za kishetani
Siri ya utajiri,
na tunaabudu madhabahu ya kishetani. Vipi, utaweza?
Kaka, shetani tu nipeleke hata saizi. We nipeleke tu.
Manga, usichukulie masiara.
Kaka, nipeleke hata sasa hivi nikamwabudu huyo shetani. Kwani shilingi ngapi bro? Kumwabudu tu.
Sawa, tutaenda kesho.
Tashukuru sana bro, ukinipeleka. Tashukuru sana.
Siri ya utajiri, ukweli ukifichwa, siku moja.
Karibu sana kiongozi wangu, karibu sana kwangu.
Shukrani, nimekwisha karibia.
Nipende kukukaribisha sana kwa sababu hapa ndo nyumbani ambapo wewe utakuwepo kuanzia leo ulipofika mpaka siku ambapo utaamua kurudi kwenye kambi yako.
Wewe ni mkarimu sana na umenikaribisha vizuri, lakini umekosea kitu hichi kimoja. Mgeni akija, hususani mkuu kama mimi, inatakiwa unikaribishe na juisi, na unajua juisi yangu ni damu. Damu za watu ndo juisi yangu, nazinywa. Hapo ndo roho yangu inakuwa nyeupe.
Ondoa shaka kwa hilo mkuu. Najua ujio wako, kwa hiyo kila kitu nimeandaa na nimekuandalia kile chakula unachokipenda sana, vitovu vya watoto pamoja na korodani. Kwa hiyo baada ya kikao hiki kifupi utapata huduma yako. Usijali mkuu.
Safi sana.
Lakini mkuu,
Ndiyo.
tumepata changamoto kidogo kwenye chama chetu. Wanachama wanakuwa vigumu sana kujiunga kwa sababu ya hawa wanadini. Watu wanaoendesha dini wanawapotosha sana wanachama wetu. Wengine wanaacha, wengine hawajiungi. Ila nisikukatishe tamaa, tunapambana kuhakikisha wanachama wanajiunga na watoe sadaka. Hicho ndo ambacho napambania kikubwa mkuu.
Kijana, kwanza nikupongeze tena nikupe kongole. Yaani wewe ni kijana mtiifu. Tangu umeingia kwenye chama, chama chetu kimekuwa na wafuasi wengi. Wewe ndo unawaleta. Wengine wanakuwaga wavivu, ila wewe unatuletea watu na wanajiunga kwenye chama. Chama chetu kinanufaika.
Asante sana mkuu. Nasikia furaha sana kwa maneno yako. Labda naomba nikwambie kitu kimoja kizuri mkuu. Leo kuna wanachama wanajiunga kwenye chama chetu.
We, niambie koma. Mama, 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 wanajiunga wapya? Una juhudi, una juhudi wewe.
Kwa hiyo ninachokuomba mkuu, leo naomba uhudhurie hafla fupi ya kuunganisha wanachama kwenye chama chetu.
Na naomba wewe uongoze ibada hiyo.
Mimi ni nani nikatae kijana wangu? Mimi ni nani? Aku, siwezi kukataa. Nitahudhuria.
Nasikia raha sana mkuu unapokuwa nyumbani kwangu. Naomba nikukaribishe na nikuandalie chochote kile ambacho nimekuandalia kwa ujio wako. Karibu sana mkuu.
Sawa kijana wangu. Usisahau kuniletea na viganja vya wajane.
Hiyo siri ya utajiri nani ataijua? Njia ni nyingi sana, nani ataivuka? Ndani ya giza kuna fumbo limefichwa. Siri ya utajiri kweli, nani ataijua?